Kama wewe ni maybe umeanza trading, hakuna video ingine yoyote unafaa uangalie ndio uanze kutrade. Ukiangalia mpaka mwisho, you are ready to go, unaweza amua kuanza kutrade immediately. So kama hauna account ya Deriv, hii ni kitu ya kwanza. Hapo juu kabisa utaenda kwa sign up. Kama hauna account ya Deriv, utaenda kwa sign up hapo hivyo utaiona at the top. Na nasema hii, hapo ndio utaenda. After ukiguza hapo utaweka email, uta create account yako real na demo account. So ukishamaliza this is next. Kuja hapa ulogin. So unakilika hapo hivyo kwa login, unakuja hapo unasema continue. Hapo hivyo uongoje ikuwe logged in. Yeah. So ukishafika hapa already unajua utakuwa ume login to Deriv. Ukiona hapa hivi hapa juu, kama unataka kuchange account yako kwa demo account, hapo ndo unachangia. For example, unakuja unaguza hapo hivyo, unaenda hapo mahali wameandika demo. Hapo ndo unaguza, alafu unakuja unaguza hapo katikati. Hivyo. Una shift kwenda kwa now kwa demo account. So hii amount inamaanisha hii ni amount unaweza reset. Ukitrade maybe ishe, una reset tu. It's there for practicing. Yeah, hiyo ndio vitu unafaa ujue. Maybe kama maybe uko in Kenya, you can convert hii amount yako kwenda kwa Kenyan shilling hapo hivyo. So ukigusa hapo kwa convert, unaona hapa hii 10,000 USD, for example uko na 10,000 USD kwa account yako hivyo uko na 1,295,000. So kama uko na, yani kama uko na 10,000 USD. So sasa hii mimi nimezoea USD, una change hivyo kwa USD. Hiyo ndio kitu unafaa uelewe before uanze kutrade. So kama maybe unataka practice demo account iko hapa hivi, una practice. Then although ifai ukae kwa demo sana. Hapa unaona ni dashboard. Hii dashboard kwa saa hii not a must maybe ujue kazi yake ni gani. So tuende mbele. Kuna build bot. So hii ni ile unatengeneza ka bot kako ka kawaida tu hivi, una make trade kutumia hiyo ka bot ulikuwa unatengeneza. But hiyo bot haitakuwa more advanced. Unaweza tengeneza kaka even and odd, but haiko more advanced. Yeah. So ukienda kwa free bots, wakati umeclick kwa free bots, hizi ndio bots ziko hapa hivi. Already ziko zimebuildiwa. So your work is to make the settings, alafu una make trades hivyo tu. So before tuenda hapo, kuna kitu kingine unafaa ujue. Kuna kutrade ile manual yenye huhitaji bot. Kama unataka kutrade manual, unaenda kwa hapa hivi mahali wameandika D-Trader, hapo ndo unauza. Then unangoja ina load, ina depend na your network. Nafaa iende haraka. So na refresh kidogo, nifunguka haraka tusichukue muda mwingi kwa kitu moja. So unaona inaendelea kurefresh, tuone venye inafunguka. Network yangu ndo haiko poa, but so hapa ndio uta login again. Alafu uweke continue. Network yake kama haiko stable vile, kama sahi yangu haiko stable vile, pia inaweza kuletea balaa kidogo. So hapa hivi change kwenda kwa demo account, ndio demo account, then guza hapo katikati vile nilikuwa nimekuonyesha. So tulikuwa tumeenda kwa hapa kwa D-Trader, tuone kama itafunguka. Nataka leo ifunguke ndio uone venye unafaa ufanye your settings. It is loading. So tunaipea time iload kwanza, tuone what will happen. Sawa, imefunguka. After now imefunguka, hapa juu Hizi ni type of markets. Ziko mingi, but sisi huwa tuna trade hizi zinaitwa continuous indices. Continuous indices. Na continuous indices zenye trade ni hizi zenye na mark. Unaona hizi zenye na mark hizi? Hizo ndo na trade peke yake, continuous indices. Zenye nimemark. Zenye ziko na 1S na zingine zenye hazina 1S. Hizo ndo na trade peke yake. Kuna tofauti kwa hizi market mbili. Kuna hii yenye imewekwa kwa volatility 10 index, alafu 1 second index, alafu kuna hii volatility 10 index. Tofauti hizo mbili ni hii ya 1S uwe naenda prices zina move at a very high speed, but yenye haijaandikwa 1S prices was na move at a moderate speed, normal speed yenye hata beginner anaweza control easily. So ukiguza kama ni hii volatility 10 index itafunguka. Hapo hapo umeelewa. Na hii ni different market. Tuko na hizi ni options, zinaitwa options. Sasa tuko kwa accumulator option. Hiyo market hatu trade, yani kwangu mimi si trading. Kuna hizi zina point, hizi si trade, but kuna watu wameelewa. Ina depend wewe ume specialist kwa option gani. Si lazima ujue everything hapa hivi ndio uweze trade. Alafu kuna hii market inaitwa rise and fall. Rise and fall ndio nilianza nikiwa beginner. Nilikuwa na trade rise and fall because nilikuwa na enough knowledge about candlesticks. Yeah. So ukifungua for example rise and fall, wacha nifungue hapa rise and fall ndio uone kitu nafanya. Hii ni rise and fall. Ukiona ikiwa hivi, don't make a mistake ati una trade. Una trade nini hapa hivi? Hapa atu trade rise and fall ikiwa hivi ati una trade na hizi lines. Hapa there's nothing unaelewa hapa hivyo. Ndio wewe uelewe kusoma hii market, kuna mahali hapa wameandika 1T. Ukiguza kwa hii 1T, hiyo inaitwa time intervals. So unaweza change kwenda kwa, tuseme mimi nilianza ni 10 minutes, 15 minutes kwenda juu, but you can use even 10 minutes. Ukiguza 10 minutes hapa hivi, utaona hapa juu hizi candles zimekuwa light. Yaani zimekuwa vizuri. So tunatumia hizi candlestick hizo. Sasa hapo ndo unaguza, alafu tumeguza hapo una close. Una close na hapo hivyo. So hii market now you are able to understand what is going on kwa market. But ukiona mtu ana trade kwa hizo vijiti, hizo vitu zinakimbia hivi kwa hizo lines, huyu hajui kitu anafanya. So this market you are able to understand. So hii ni time intervals, kwa watu wa forex wanaweza ita time frame. Yeah. Market kumbuka ni rise and fall. Wakati uko kwa rise and fall, to be safe unaweza tumia hii ni duration yenye unataka trade yako iende ndio upate profit ama upate loss. But mimi situmii ticks wakati na trade hapo kwa candlesticks. Mimi natumia minutes. Kama nilikuwa nimeweka 10 minutes the other side, na hapa pia naamua nimeweka 10 minutes. It means that trade yangu itachukua 10 minutes ndio nipate profit ama loss. So we trade in contract. Then unaweka okay hapo chini. So okay. So ukiweka okay hivyo uko sawa. Uko sawa. After umeweka okay, you can see hapa ni 10 minutes already iko. Alafu hapa ni where unaweza weka stake yako. Yaani amount unataka kutumia at that time. Unaweza amua uweke, tuseme uweke ngapi? Uweke tuseme hata ina depend, hata 10 USD ama 1 USD ama 10 USD. It's dem account. So hivyo umemaliza settings yako. Yeah. Ukikuja hapo mark mahali wameweka equal, inamaanisha for example ulikuwa umeweka fall. Alafu hii price movement hii ianze kuteremka, yani iteremke but ikue juu juu, ikue after 10 minutes, yani sima, yani ikue imefika hapo hapo juu juu mahali ilikuwa imeanzia, bado unapata profit wakati ume mark hapa hivi. Yeah. But kama huja mark, lazima kama ulikuwa umeguza hapo kwa fall, for example let us, wacha niguze hii fall ndio muelewe kitu na maana nasema. Nienda hapa niweke fall. So inamaanisha hivi 10 minutes ndio tutangojea ziishe ndio upate profit ama upate loss.
So hivyo ndio inamaanisha. So utaona tu hizo price ikimove, uko na kwa loss, kwa profit mpaka 10 minutes iishe. Hizo 10 minutes zikiisha zipate uko chini yako hata kama ni kidogo na 10 minutes zimeisha, unapata payout ya pesa yote, profit yako yote. Hata kama ni $1 utakuwa juu, unapata payout ya pesa yako yote. So hivyo inamaanisha. Na hata kama ita 10 minutes zitaisha, ikuwe ni huko juu juu mahali ulikuwa umeanzia, utapata still profit yako. So as you can see, hii ni fall na bado unaona market ina move. Niko on profit. Ukiona green uko kwa profit. So hivyo ndo na trade rise and fall, ndo nilikuwa na trade rise and fall. Yeah. So hivyo ndo huwa na trade rise and fall market. So ukiweka hivyo, ukimark hivi inamaanisha hata juu ikifika utapata profit yako after hiyo 10 minutes. So hivyo ndio inamaanisha. Yeah, so hapa hivyo ni watu wenye wana trade rise and fall. So utapata payout after hiyo 10 minutes imeisha. So tutakuwa tumetulia tu tunangojea mpaka hiyo 10 minutes ishe ndio upate payout ama upate loss. So hawa ni kama wale watu wana trade in pairs kwa forex. Unaweza trade hapa safely like this. Yeah, hivyo ndio inamaanisha. But don't use ticks wakati una trade kwa hii rise and fall. Itakuanga challenging. I think mpaka hapo kwa rise and fall umeelewa venye una make settings zako na venye unaweza trade. So market itakuwa inapanda kwenda juu kidogo, inateremka nini hivyo. These are the type of candlesticks zenye unafaa uelewe. Venye unafaa uzielewe venye zinamaanisha. Hii ni inverted hammer, bado inverted hammer. Hizo ni inverted hammer. Kwa wale ambao wana trade forex wanaelewa venye zinamaanisha. Kuna doji, kuna mingi, kuna doji, kuna bearish na bullish candles. So you know wale wako kwa forex wanazielewa venye zinamaanisha. So every candle hapa hivi there is information ambayo ina bring across. So every candlestick there is an information we put across when you are trading. So up to there, kwa rise and fall market hivyo ndo unaweza trade kama wewe ni beginner. Kuna hii analysis tool sasa. So tuko kwa analysis tool. Ukienda kwa analysis tool, hawa ni watu wana trade digit. Sasa hapa ndo unachangia market yako nini venye unafanya hivyo. Yeah, unaweka maybe kama ni if tulikuwa kwa 4010 index ndio hiyo. Then ndio uweze kupata accurate entry, kama una trade maybe market ya even and odd. Hapa tumia 100 ticks. The reason why you are using 100 ticks kwa normal circles hapo kwa DTrader, maybe wakati una trade hizi market zingine bado hiyo wacha tuiache tu hivyo mpaka hiyo time itaisha, ndio tutaona what's going on. So hapa for example una trade market tofauti kama even and odd. Kwa wakati unatumia the phone, even and odd ndio ya mwisho, but ukitumia laptop over and under unaweza iona iko huko chini. Hapa ni manual. So kwa hizi circle, unaona hizi circle hizi, hii information iko hapa hivi ni after 1000 ticks. Alafu hii percentage zinaona zina move up around zinamaanisha, percentage hapa inamaanisha ni how many after that those 1000 ticks, maybe 3 imeguzwa mara ngapi. Ikiguzwa more, hiyo ndio itakuwa the most appearing number. Ikiguzwa less after that 1000 ticks, hiyo ndio itakuwa the least appearing number. So hivyo up to there unaelewa. So wakati uko kwa hii DTrader huwezi elewa, yani huwezi jua the latest 100 ticks ama the latest 200 ticks market ilikuwaje, ilikuwa over ama ilikuwa under, huwezi elewa hivyo because maybe under ilikuwa maybe the first 200 ticks, ikakuja ikaenda over katikati hapo kidogo, then ikarudi under hivyo, ikajirudia rudia hivyo. So ukiweka 100 you are able to know the latest 100 ticks market ikoaje. So hiyo ndio inamaanisha. So ndio ukuje trade manual, unakuja tu hapa hivi, na kama umepata entry point unangojea hii arrow, kuna arrow kanazunguka hapa hivi hako. So unangojea iguze digit unataka iguze, ndio ukuje kama ulikuwa una trade odd uguze odd ama uguze even. So na hapa kwa wakati hii market yenye iko na volatility what? Volatility 10 index, unafaa utumie 3 ticks kwa hizi zenye ziko na digits. So inakuja hapo na shift, naweka 3 ticks from my side, hizo ndio huwa natumia kwa hizi digit, but rise and fall tumia minutes. Up to there, I hope umeelewa. So hapo unangojea tu entry point inafika, unaguza odd ama unaguza even. Entry point hii arrow unataka iguze ni digit gani ndio uweze ku execute your trades. Hapo ndio inamaanisha hivyo. So tumemaliza mpaka hapo. So hapa ndio una change market zako, utrade hivyo. Hapo umeelewa. So ndio ukuje u execute, yani u take trades hapa hivi. Lazima uende kwa analysis tool option. Kama ni even and odd una trade, uweke hizo 100 ticks. Then hapa wakati umeweka 100 ticks, unakuja una click auto, alafu unakuja una click LDP again. So mimi naguza hapa auto hivi, alafu naguza LDP. So hivi inamaanisha una refresh. Then from there unaweka, kama for example una trade under, unaweka 5 venye kwa hivyo 5, ama over unaweka 25 hivyo. 5 hii 5 yenye iko hapa hivi ni kama block. Hii ndio inagawa hizi digits na hizi digits zingine. Remember, this is the analysis tool yenye itakusaidia kuelewa market haraka na make your trades. Yeah, that's what you should know. So hii market ndio itakusaidia kuelewa kwa hii market, yani hii analysis ndio itakusaidia uelewe market haraka. So that's the work. Na hii ni block iko hapa hivyo. Kuna hizi digits unaona hapa, kuna 7, kuna hizi digits, hizi colors unaona kwa digits. For example, tuanze na yellow. Yellow is the second last digit. Hii ndio the last kabisa yenye kuna green color. Hii ndio the most, hii ndio kuna second most. I think umeelewa mpaka hapo hivyo venye zinamaanisha. Then at this time after umeweka 100 ticks, under iko best kwa kutrade. So entry point unakuja unatumia maybe kwa hizi digit hapo hivi. Unaweza tumia kama trade under mostly mimi natumia hii yellow digit kama entry point yangu hapo hivyo. Naenda kwa LDP naweka na yani naenda kwa LDP naweka kama ni under 7 ama nini na trade. So hivyo ndo nafanya. Yeah. So hivyo ndio inamaanisha, but una trade kama unaona hii under iko above 50, 56 kwenda juu. But ikiwa less than that, don't trade. Hivyo ndio una make trades, unakuja una make trades zako kama una make manual. Kama unaenda hii manual. Another thing unafaa confirm kama market hapa ni volatility 100 index, the other side hata pia kwa D trader iko 100 index ndio ifanane. Usimake, usiangalie usitrade kwingine, make trades side zingine. So hiyo ndio kitu kingine unafaa ujue. So for example hapa hivi umepata entry point yako ya trade under, tuseme ni 6. As you can see, hiyo 10 minutes iliisha na amount ilikuwa 10,000 USD flat. Sasa hii imefika 8.78. 10,000 alafu kuna dollars zimeongezeka juu. For example kama trade over and under, unaweza kuja hapo utumie, for example umetumia entry point yellow digit 6 na maybe unataka kutumia free bots. So tuende kwa free bots hapo hivi, free bots. So unakuja hapa, there is a good bot ambayo huwa mtu anaweza tumia na iko na entry point. Hii inaitwa under 8 pro bot. Ukiguza hapa itakuwa opened, then hapa ndio una confirm. Confirm iko kwa derived continuous indices na hapo confirm. Kama ilikuwa kwa volatility 10 index, make sure ni 10 index. Usiache ikiwa ati kwa hapa iko kwa hivi 10 1S, hii ni tofauti. So make sure that iko kwa 10 index. Then make sure that hapa hivi ni digits over na under iko sawa hivyo. Then alafu kuna hapa hivi contract type. Contract type usiache bot. Kama una trade strictly under, unakuja hapo una trade, unaweka under. Unaweka under hivyo. So hii bot unaweza tu trade even and odd, unaweza trade matches ama unaweza trade hii diva. So hapa still kama unataka trade even and odd, unakuja unaguza hapo hivyo, una select kwa even and odd. So ama una select kwa matches. To be specific, unakuja hapo unaweka not both but unaweka not both but unaweka hiyo unataka kama ni under ama kama ni even ama kama ni hivyo. So hivyo ninamaanisha hapo. Hapo umenielewa mpaka hapo hivyo. So tukiwa na bot, ati bot ni under peke yake, si under peke yake.
So hivyo ndio inamaanisha. Then kuna hapa chini, weka stake yako, put your stake yenye unataka kutumia. Kama ni $1, weka ya $1, then weka okay. Alafu chini yake take profit, unataka take profit ya ngapi? Unaweza weka hata $3, amount yenye unaona maybe kama unataka kuchukua kama profit. Stop loss, in case unatumia $1 kama stake yako, stop loss unaweza weka ngapi? Unaweza weka hata $3 nini, umeweka $3. Hiyo ndio stop loss. Martingale in case imeenda loss, unataka hiyo stake yake ichi multiply mara ngapi? Kama ni mara tatu unaacha ikuwe mara tatu. Kama ni mara mbili unakuja hapo na change ikuwe mara mbili. So hiyo stake inachi multiply after any loss, inachi multiply like that. Yani inachi multiply wakati yeah. So kama ni under prediction inabaki, kama ni under 8 inabaki under 8. Kama ni under 7 unaweka hapa 7. Kama ni under 6 unaweka hapa 6, mahali kuna hii 8. I think up to there umeelewa. So kama ni under 4 unaweka hapa 4. Kama ni under 3 unaweka hapa 3. Hivyo ndio inamaanisha, hiyo ndio prediction inamaanisha. Then from there nime disconnect, but no problem. Naweza reset again. So tuende kwa free bot. I think hapo umeelewa vile mpaka mahali nimefika. So una load the bot, unafungua. Tulikuwa tumefika hapa sasa, unaanza na confirm volatility. Unakuja hapo unaweka over and under, then hapo hivi unaweka kama strict ni under, unaweka under. Usiache kwa bot. Unaweka under yako. Kama ni market nyingine unataka utaguza hapo uchange. Hapa stake kama unataka kutumia $1 unaweka tu $1. So ina depend. Yeah. Hapa hivi unaweka $1 yako. Kwa take profit weka hiyo $3 vile tulikuwa tumesema. Kwa stop loss weka hapo hivyo maybe $3. Martingale kama unataka multiply by 2 unaweka 2 2. Then kama unataka trade under 7 ni hapa. Kama unataka kwa trade under 8 ni hapa. Unaweka tu hapo hivyo. Then from there ni kurun the bot. Kuna kidogo hapa hivi inafaa ionekane. Hii option ya kurun ndio run. Ah, sawa imeonekana. So kama imeonekana hivi unakaa kama una run bot. Run the bot unaweka the entry point. Kama ilikuwa 6 sasa hiyo unaweza pata imechange. Unaweka okay. Unataka uende run ngapi? Tuseme run 2. So from there unaweka nini? Okay. First run is a profit, second run is a profit. Na hii bot ikienda hizo two runs ishamaliza hivyo. Inakwambia don't overtrade, anaweka full stop, stupid. So inakuremind, inakukumbusha usi overtrade. Unaelewa? Usi overtrade. So far so good. Ile profit nilikuwa nimemake kwa rise and fall, nikiongeza na profit nimemake hapa hivi, nimetengeneza 9.919 USD. So kama ilikuwa real account, hivyo ndio unaweza trade. Ukitaka kwenda back kwa hizo utatafuta tu utagusa hizo, kuna 3 dots huko chini, unaweza gusa hapo uchange. Jaribu kugusa tu back. So nafungojea inarudi back. So unaenda kama ni confirm, ukienda two runs unaenda hapo kwanza una confirm kama market imechange ama sahi iko nini. Una confirm hapa hivi bado iko sawa, entry point ilikuwa the same hivyo. Na trading si lazima ati maybe tuseme ati every trade utakuwa na make lazima upate profit. No. Losses are there and also profits are there. Kitu huwa tunaangalia hapa hivi is how to minimize the losses. Hivyo tu. Minimizing the losses alafu una maximize the profits hivyo. Na utakuwa profitable. Lakini sasa most of the people wanadhani ati oh, ndio uanze kutrade mtu kwa demo account, utakaa kwa demo account even one year. Na wakati unaingia kwa real account so uta tense. So long as maybe kuna some few dollars you can practice with that. Yani uanze kujifunza ku risk. Demo account na real account they are not the same. Wakati kwa real account utaanza kufanya nini? Kugain hiyo confidence ya kutrade, na kuna vitu mingi, self control, discipline, utaanza kuzilearn mapema than ukiwa kwa demo account. Unajua demo account ukiblow account una reset. So that's the difference.
Yeah. So ukiwa kwa, for example, ukijua kumake some of the settings hapa hivi, it's good to use even a stake of 0.35. Make your few trades and malizia hivyo. Then uongojee sijui ni 10 months, 1 year, alafu ndio uanze kutrade. Hapo utakuwa una mess up to your life. Yeah, there's no day uta trade demo hata ukifikisha 100 USD, 100,000 USD ati uta withdraw. Huwezi withdraw hapa. The only thing una withdraw ni hiyo ingine. Derix Traders, we are using it because it is the best analysis tool. Yani yenye itakusaidia u understand the market haraka na make your trades. Ukitumia D-Trader hapa hivi, D-Trader ni ya kumake trades peke yake. Kumake trades peke yake, but si ya kuanalyze. Kuna wenye wamezoea kuanalyze but hautapata accurate entry point because hii data inakuonyesha hapa hivi ni ya 1000 ticks ambazo zilipita. So 1000 ticks hapo unaona ni some minutes back zimeenda. Na huwezi jua the current sahi kama market iko over ama iko even. Kama utapunguza number of ticks hapa kwa hapa hivi. Lazima upunguze hapa mahali ziko 100. Yeah. So hiyo market inakuonyesha zikiwa 1000 hivi. So lazima upunguze hapa hivi zikuwe kama ni 100 kwa wakati una trade even and odd, alafu unauza kwa auto hapa hivi, una refresh, narudisha hapa hivi. Block iko hivyo kwa 5. Then una analyze market yako, you make trades. In case hauna account, make sure that umecreate account venye nilikuwa nimekushow hapo juu. Ukishamaliza ku create account, deposit some few dollars, anza ku make trade immediately so long as uko na some capital. Then as time goes by, that's how utaanza ku gain confidence, that's how utaanza ku grow here in trading. Yeah. Remember, tool yenye unaweza tumia, the best one yenye unaweza elewa rahisi ni hii inaitwa derixtraders.site, na nitaweka nini? Nitaweka link kwa comment section. So utaipata hapo hivyo, tumia trade and then utakuwa amazing in this trading. So trading mostly tuna trade hizi market, tuna trade kwa over and under, even and odd, alafu na matches stock diva, hizo market tatu. Kwa hapa unaweza kosa kuona over and under, ninafaa kuwa huko chini. Yeah, but ukiwa kwa laptop utaiona ikiwa hapo chini. Yeah. Hapo ndo ijaonekana vizuri full. So bots ziko hapa hivi, so long as umeelewa moja venye una set, hizi zingine zote utakuwa una set hivyo na make trade nazo hivyo. That is the best, na kila bot iko very very amazing, you can trade using it. So usikuwe na wasiwasi, make trades so long as you know how to set the bot, you can trade easily. In case you are serious now, you want to make some trades, you can reach out. Namba yangu iko kwa screen. Hiyo ndio the latest number iko active kwa WhatsApp, but you can make calls during evening. That's the time nakwanga free na calls, then naweza kupea some advice venye una trade hivyo. So there is a lot kwa hii analysis tool, but for now know that, jua hiyo kwanza, then next time we will add more. That's how you can start trading as a beginner na ugrow account, well, uanze kugrow mwenyewe na ukuwe profitable. Yeah, there's nothing more complex hapa hivi, kila kitu iko rahisi, maybe unless wewe ndio utamake everything ikuwe ngumu. Yeah. Remember, it's Deriv President. Make sure that umesubscribe my channel. Subscribe my channel so long as venye umepata hii knowledge, hata kama ni kidogo. Subscribe my channel, like, and then ndio ifikie watu wengi kama wewe mwenye unataka kuwa profitable. Yeah. Remember nime spend some time ndio nikuonyesha at least venye una trade. Yeah. Na wewe appreciate by liking so that ndio nikuwe motivated next time ni post the video again. Thank you and have a pleasant time, and make sure that you trade to grow your account. Yeah.